Tatu Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Yaani jamani, wanaojihusisha ni kana hawa tu. Alafu tumechoka vile, yani jamani. Misho ya makambi ndio inakuwaga hivi, si ndio? Haya. Kwaya ya Malya simameni. Kwaya ya Malya.
Siku ile washindi wa Bwana waingia kwa mbinguni, naye Bwana atawakaribisha, karibuni nyumbani. Jamaa ya mbinguni watafurahi, jamaa iliyotengwa dhambi, wasema karibuni wapendwa, nina safari ngumu sana. Ya mbinguni watafurahi, jamaa iliyotengwa dhambi, wasema karibuni wapendwa, nina safari ngumu sana. Malaika wafungua milango wakisema karibuni, mmechoka na safari ngumu, karibuni mpumzike. Ya mbinguni watafurahi, jamaa iliyotengwa dhambi, wasema karibuni wapendwa, nina safari ngumu sana. Ya mbinguni watafurahi, jamaa iliyotengwa dhambi, wasema karibuni wapendwa, nina safari ngumu sana. Taji nzuri za ushindi wao Bwana atawavalisha na kusema kuleni matunda ya mti wa uzima. Ya mbinguni watafurahi, jamaa iliyotengwa dhambi, wasema karibuni wapendwa, nina safari ngumu sana. Ya mbinguni watafurahi, jamaa iliyotengwa dhambi, wasema karibuni wapendwa, nina safari ngumu sana.
Uaminifu, habari za kutokuwa na tamaa. Kweli tuliona mambo, tulimwona Gehazi, tulimwona Esau akauza hata heshima yake ya uzaliwa wa kwanza, akasema hii si kitu, haiwezi nisaidia chochote. Akauza kwa sababu ya nini jamani? Chakula. Na ndio ilivyo sasa hivi. Yaani jamani, mkiona mambo haya yalianza zamani. Ukimwona mtu yupo ni mtumishi wa serikali, hajali mambo ya kiroho. Nikienda kanisani itanisaidia nini? Kwenye makambi itanisaidia nini? Nitapata nini? Ngoja mimi niende tu kwenye utumishi kwa sababu kuna mshahara huko. Sishangae. Mambo ya kiroho hayajaliwi kabisa yani. Ilikuwa hasara kubwa kwa Esau. Na matokeo yake wapendwa sio mazuri. Zingatia mambo ya kiroho. Kama ni kazi, Mungu ndio amekupatia ajira hiyo.
Kama ni biashara, Mungu amekupatia biashara, isiwe sababu ya kutoenda kwenye mikutano ya kanisa, kwenye maombi ya Jumatano, kwenye mikutano ya makambi kama hii, eti unaendesha biashara yako. Sio vizuri. Jioni ya leo tunakwenda basi kumalizia mafungu haya, na imani kesho tukisoma mafungu haya machache, siku ya Sabato tutamalizia fungu moja tu la mstari wa 8 ambalo tunalisoma wakati wote, kitabu cha Isaya. Naomba tena turejee hapo, tufungue hiyo sura ya 6. Kuna mtu mmoja akauliza, hivi Pastor Asoni ni Msukuma, Mnyamwezi, Muha? Yaani Pastor Asoni asiwachanganye. Pastor Asoni anajua lugha zote. Yaani Kisukuma unaongea naye, Kiha unaongea naye, Kijita unaongea naye, yaani Kinini unaongea naye. Huyu mchungaji amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kujua muulize mwenyewe sasa. Lakini pastor, utaendelea kutusomea hiyo Biblia yetu nzuri. We ni Msukuma mzuri sana. Yaani hata mpaka mimi Kisukuma chako nime appreciate. Mimi ni mtaalamu sana wa kusoma Kisukuma, lakini kwako bwana hapana. Hapana. Nisome Kiswahili hapa pasa, lakini wewe utasoma Kisukuma mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Leo tutajifunza hiyo mistari mitatu, lakini kesho tutazungumza mstari wa 6 na wa 7, na siku ya Sabato tutaongea mstari wa 8 peke yake. Tunamaliza. Hii ndio ilikuwa mada yetu katika kambi hili hapo. Isaya sura ya 6 mstari wa 3, Biblia imeandikwa, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Unajua hapa mimi nashangaa, yaani wale tu malaika kuimba mtakatifu mtakatifu, nyumba inafanyaje jamani? Inafanyaje? Inatikisika, halafu inajaa moshi. Sio tukio la kawaida jamani, hili ni tukio la ibada. Hapa ndipo kwenye ibada. Jioni ya leo tunakwenda kuongea ibada. Ikoje ibada nyumbani kwako unapokuwa? Ibada yako ikoje? Iko kama hapa? Ibada yako ni kamili nyumbani? Unajua, ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana, dini inaanzia wapi jamani? Nyumbani. Kama nyumbani hakuna ibada ya jioni, ya asubuhi, lesoni haisomwi nyumbani, kesha la asubuhi, asubuhi halisomwi, usitegemee kwamba huku kanisani kutakuwa na ibada njema. Watoto wetu kama hawafundishi vizuri nyumbani, usitegemee wakija kanisani hawa watoto ni kucheza cheza tu, yani ni kurukaruka. Ibada inaanzia huko nyumbani. Mstari wa 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Tuombe. Jehova, tunakushukuru. Tuongoze sasa katika mada hizi, tufundishe. Tunahitaji maelekezo yako, lakini Mungu tunahitaji msaada wako. Isaya akalia, ole, hata sisi tunalia, maana Mungu tumekukosea, ole wetu. Lakini Mungu tusaidie pale tulipopungua, tusamehe. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amen. Mchungaji, soma sasa mstari wa 3 mpaka wa 5.
Biblia inasema kuanzia fungu la 3. Ole lyene lyahamukaga ku bichalyo lilihaya giki, ng'wela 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 Seba wa mabita, isi pye yose yokolile ikojo lyakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kulwa nguno ya kuhamuka kwilaka lyago, ing'enge ja hanyango jatinginaga kufuma mwitina lyajo, ne hekalu ikokola lyochi.
Enda kata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa maana yake? Engengejo ita. Unapoomba nyumbani inakuwaje? Hapa ndio kwenye ibada, watumishi wa Bwana. Na hapa ndipo Mungu anaposikia maombi ya dhati katika ibada ya jioni usiku, katika maombi ibada ya asubuhi, katika ibada za Jumatano, katika ibada za Ijumaa, ibada za Sabato, katika majuma ya maombi tunayopangiwa, huwa unashiriki. Wale malaika Isaya anachungulia, anaona malaika wamemzunguka, maserafi wanamzunguka kiti cha enzi. Tulisomewa tukaambiwa yale mabawa mawili yamefunika uso, mengine yamefunika nini jamani? Miguu, mengine yako tayari kwa kuruka. Wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Ninataka nihubiri leo jioni ya leo uone umuhimu wa ibada. Yawezekana umefanya mzaha katika ibada, hata yawezekana umezembea katika ibada. Ni mara ngapi umezembea katika ibada? Ni mara ngapi pale nyumbani baba mmeacha kufanya ibada pamoja na familia yako kwa kuchukulia mambo tu ya kirahisi rahisi? Tumechoka. Imbeni wimbo mfupi, chagueni fungu fupi. Mara ngapi tumefanya hivyo, watakatifu wa Bwana? Ikiwa hawa maserafi wanamzunguka Mungu, wamesujudu, hata kule mbinguni ndio tabia yao. Waefeso sura ya 6, someni nyinyi huku. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Someni tu kusoma mama.
Nasema vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Silaha za Mungu ni zipi? Yaani sisi tunatakiwa tuvae silaha ili tuwe, silaha zetu sio mawe, silaha zetu sio bunduki, silaha zetu sio mapanga. Waacheni wanaofanya kupigana kwa nguvu. Mnaposikia vita huko Russia, Wapi kule South Africa na kwingine huko, wanatumia mizinga, wanatumia bunduki. Shetani hapigwi kwa mawe. Mstari wa 18 Waefeso hiyo hiyo, mstari wa 18. Tuone silaha hizo ni zipi.
Nasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Mama, hebu chukua hii mic usome vizuri, alafu usome kabisa kwenye koma, ukome. Unasoma hivyo? Uko vizuri.
Nasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Kazi ni hiyo. Hiyo ndio silaha. Kwa sala zote na maombi mkikesha, lakini mkiwaombea na wengine. Ngoja niwaambie, yani hapa tunazungumza maombi na tunazungumza kusoma neno. Kuna maombi ya binafsi mnayafahamu eh? Yaani mtu anang'ang'ana, Mungu ninakuomba, mimi ni mfanyabiashara, ninahitaji niwe tajiri, ninunue gari, Mungu nibariki sana, niwe tajiri, hata gari 5. Unapoomba, ombea na watu wengine. Kuna watu wagonjwa waombee. Kuna watu hawana chakula waombee. Kuna viongozi wa serikali waombee. Kuna watumishi wa Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa waombee. Hapo ndipo Mungu anapotuambia. Kwa hiyo Isaya alipoona hivyo, wale malaika anasema nyumba ikatikisika, vizingiti vikatikisika kwa sababu tu ya hiyo. Maombi yanaleta utukufu. Na tunapokuwa tukiomba, malaika wanashuka, halafu wanatuhudumia. Mstari wa 5, Pastor soma.
Anasema unene nulila nalihaya nashila buli nacha guno nali mno wano munsoso amana kikalaga hamo na abano ba milomo misoso aliyo amiso gane gamona ntemi oseba omabita.
Imeisha pale.
Imeisha.
Nashila buli nacha. Isaya anaona udhaifu wake. Yaani anaona hafai kabisa atakuwa mbele za Mwenyezi Mungu. Anaogopa, analia. Anasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu, midomo misoso. Hii midomo hii, kumbuka maneno yanayotoka katika mdomo wako yanatoka mazuri. Hata wale watu, Isaya anasema hata mimi naishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Hii dunia tunayoishi wapendwa, hii kama ni matusi yapo, kama ni ugomvi upo, kama ni kugombana kupo, kama ni fitina zipo, kama ni kuuana kupo, kama ni kunyweshana sumu kupo. Yawezekana hata kwa wateule wa Mungu. Tuliona mchana ile familia ya Yakobo na Esau, watoto wa tumbo moja Wamenyonya titi moja la mama, tena ni mapacha. Watoto wale wanagombana. Usije ukaona ajabu. Kipindi tulicho nacho leo, haya ndio yanayojitokeza. Familia sio familia, ni vurugu mechi. Familia zipatani, kelele. Nani atakayekuja kutuokoa? Baba na mke wake hawapatani, ni matusi tu. Watoto hawapatani, ofisi hazipatani, makanisa hayapatani. Na ukikuta familia isiyopatana, hiyo familia, maendeleo ya familia hayatapatikana hata kidogo. Ukikutana taasisi yoyote ile haipatani, wakiingia stafu humo, yani mkuu anasema hivi, huyu mwingine anasema hivi, maendeleo katika taasisi hiyo hayapo. Umetokea nini? Midomo michafu. Kukitokea midomo michafu kwenye kwaya, kwaya hizo huwa haziendi. Kukitokea midomo michafu ndani ya kanisa, kanisa hilo halitaenda, litaendelea kudumaa, litaendelea kudumaa, kwa sababu Roho wa Mungu hayupo. Isaya analia. Ninamwona mzee mmoja wa kanisa anayelia kwa ajili ya kanisa lake, kanisa ambalo mzee wa kanisa anaimba kila siku, mkuu wa shule ya Sabato, sijui mkuu wa Katolika, mchungaji anaomba taarifa, robo imefika. Wale viongozi, hata mzee wa kanisa wamsikilize. Anasema ole wangu, ole wangu, pamoja nao nawaongoza. Ufikie wakati watakatifu wa Bwana tuweze kujiweka wakfu, tulie kama Isaya, tutambue udhaifu wetu. Tambua udhaifu wako. Jioni ya leo umetambua udhaifu wako. Unaweza ukajisifu kwa jambo fulani, kuna mahali umepungua. Isaya analia, anasema Mungu nisaidie. Na baada tu ya Isaya kuona udhaifu wake na mapungufu yake, Mungu akasimama kumsaidia. Mstari unaofuata Biblia inasema yule serafi akasema, sasa wewe Isaya kusafishwa mpaka huo mdomo wako mchafu huo mdomo mchafu uchomwe moto. Emiromo emisoso mpaka ibishiwe moto. Bwana Yesu asifiwe. Utachomwaje moto leo? Mwenzako Isaya inasema, Biblia inasema malaika serafi akachukua kaa la moto, choma. Tena ni moto unaotoka kwenye madhabahu ya Bwana. Kama kuna kitu kinachoua kanisa, niwaambie jioni ya leo, uongo unamaliza sana kanisa la Mungu. Uzinzi unamaliza sana kanisa la Mungu. Usengenyaji Unamaliza sana kanisa la Mungu, ugomvi, mambo hayo. Isaya baada ya kusema hayo, sasa anaambiwa, wewe Isaya, pamoja na hayo unatakiwa sasa ujinyenyekeshe mbele za Mwenyezi Mungu. Zaburi 119. Ibada, kusoma neno la Mungu. Yaani tunachotakiwa kuishi ni tunaishi kwa neno na tunaishi kwa maombi. Ndicho kitakachotusaidia. Bila maombi watakatifu wa Bwana hakuna itawezekana. Maombi ya dhati. Maombi haya tunayosema ni yapi? Maombi ya nyumbani, kuanzia kwenye familia yako. Maombi ya kanisani, mikutano ya kanisa. Ni pamoja na haya makambi. Kwenye makambi huwa tunakuja kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, maandiko yanasema hivi: usipohudhuria kwenye makambi, mvua haitanyesha. Mtu yeyote akikosa kuhudhuria kwenye kambi kwa mwaka, mvua haitanyesha kwake. Ni mvua zote mbili, ile mvua unayoifahamu kabisa, ile ya maji ile. Ndio maana sasa hivi mnaona ajabu sana, mvua zinanyesha au mvua isinyeshe kabisa. Ikitaka kunyesha mvua, yani inakuja mvua ambayo baba ni mafuriko, huwezi ukalima, maana watu mioyo imekuwa ni migumu, hawataki kuja kwenye makambi. Makambi inasemekana kwamba zengo yote hii ya Malya, hata hawa wapagani wangekuwa hapa, ikiwa sisi wenyewe hatujali makambi haya. Mvua nyingine hapo inayotajwa ni ile mvua ya kiroho, yaani mambo ya kiroho. Usipokuja kwenye makambi, usipokwenda kwenye maombi ya Jumatano, usipofanya ibada, maombi, mvua ya kiroho, mambo ya kiroho yatakufa kwako, utabaki mkavu hivyo hivyo. Nilikuwa namsikia mchungaji hapa akifundisha mambo ya kaya na familia pamoja na uwakili na mambo ya uongozi tumeelekezwa. Hili kanisa niwaambie, hili kanisa linakwenda linabadilika. Kuna watu wengi wamekuwa na kujisifu na uzoefu. Nimehudhuria makambi mengi sana, nina mwongozo wa kanisa, ninajua kila kitu. Hata kwenye makambi huko ni yale yale tu tunayofundishwa kila mwaka, sio yale yale. Kambi hili wa baba mmefundishwa msikae na vijana nyumbani, si ndio? Na tumekubaliana hivyo. Na baada ya kambi hili, kama una kijana nyumbani, nenda kamfukuze. Usipomfukuza shauri yako. Si tumekubaliana? Mama, unataka kuleta nini tena? Tumeshauriana hivyo eh? Namba moja, Biblia ni taa. Haleluya. Haleluya. Biblia ni nini? Mtu anayesoma vizuri Biblia hawezi akalazimisha kutoa zaka na sadaka, maana atafungua ile Malaki akasema hivi, akasoma mmelaaniwa ninyi kwa sababu mnanibia zaka na sadaka. Naenda kutoa zaka na sadaka. Ila yule ambaye hasomi, marafiki zangu, haiwezekani. Lepromatous leprosy imeganda hapo, maana ganzi imekufa.
Kwa nini msio na Biblia hapa leo mje baada ya hapa mchungaji yuko tayari kuwaombea. Ninawakatisha tamaa marafiki ambaye kuna marafiki wamezoea hawanunui Biblia, hawanunui lesoni, hawanunui kesha la asubuhi. Eti ukimwambia anasema, mimi nina simu hapa, smartphone my friend hapa. Tanitisha nini? Nikitaka tu hapa Biblia iko hapa. Wimbo uko hapa. Lesoni liko hapa. Kesha la asubuhi, vitabu vyote vya Ellen White viko hapa. Ole wako ile siku umeme ukatike wiki nzima. Ni sawa na yule mtumishi wa Mungu. Watu wanaitana, jamani jamani, mgonjwa, mgonjwa, mashemasi wote mje, na wazee wa kanisa mje haraka haraka. Mgonjwa jamani, huyu mgonjwa, mgonjwa. Njoni, njoni, wanakwenda mgonjwa hapo. Wanafika hapo, mgonjwa amelala hapo. Amelala hapo. Jamani, mgonjwa huyu, huduma jamani, tuanze. Watakatifu wa Bwana, anzeni nyimbo. Twendeni askari watu wa Mungu. Fungueni nyimbo zenu, wimbo namba. Na yeye anafungua hapo. Ukombe. Baadaye mhudumu akasema, sasa jamani tunakwenda kuomba. Hata mimi sasa hiyo wa mafundisho makuu. Biblia ni chakula. Ezekieli sura ya 2 fungu la 8 na la 9. Biblia ni chakula. Soma Kiswahili hicho alafu pastor asome Kisukuma. Ezekieli sura ya 2 fungu la 8 na la 9.
Fungu la 8 na la 9 anasema, bali wewe mwanadamu, sikia neno hili nikuambia, ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi.
Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili. Ndio. Sawa.
Funua kinywa chako ule nikupacho. Fungu la 9. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake.
Sawa. Sawa. Ndio.
Mwisho.
Ūbebe ng'wana wa munhū, ūdegelekage ūyo nalīkūwīla. Yaya ūkūbiza shitiigwa,
Nenda pasa. Yayo kubisa.
yaya ūkūbiza shitiigwa
Bali hawashikwa kabisa kabisa.
gīt'ūmo īlī numba ya bashitiigwa yenīyo.
Endaga mchungaji uko. Yaani bali hawashikwa batokubani. Akwembotare wa shule ya Sabato. Ehene hela cha lesoni. Yashika kirobo leteni na lesoni. Leteni bashiti kwa yene. Hivi ni nani aliyetuloka watakatifu wa Bwana? Na pia amekataa. Haya ndiyo yanayosumbua. Amesema nyumba ya waasi. Na kama utaonyesha dalili hizo, tukikuita muasi hatujakosea. Na unapokataa maelekezo ya Mungu, unapokataa maelekezo ya Biblia, unaelekea kuasi. Imeisha basi.
Maliza anasema asamaga ūnomo gwako ūlye īsho nalīkwinha.
Asamago na magogo. Ule ni kupacha. Haya, nenda sura ya 3 ya Ezekieli. Hapo hapo. Anza mstari wa kwanza huo. Fuatieni Biblia zenu hapo.
Sura ya 3 kwa Kiswahili.
Kiswahili soma.
Haya, anasema akaniambia,
Nenda mpaka mstari wa 4.
mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
Sawa. Kula uonacho. Kula gombo hili. Hebu subiri basi. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti Mlei, kula gombo. Kula gombo ndio uende kwenye effort ya wiki 3.
Utaendaje kwenye effort mahubiri ya wiki 3? Mwinjilisti mlei, haujakula gombo, haujajilisha wewe mwenyewe. Ngojeni niwaambie, hata mahubiri yale wainjilisti walei, yale mahubiri ya zamani yameshapita. Uhubiri wa zamani ulishapitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Umeshapitwa na nini? Yaani uhubiri tulionao, unapokwenda kuhubiri mwinjilisti mlei, hubiri halafu urejee. Hauwezi ukawa na wahubiri watu, jamani nyinyi siku ya Sabato ni siku ya ibada, ni siku ya Sabato. Nikamwona mhubiri mmoja anahubiri, jamani hakuna siku nyingine inayotakiwa kuabudiwa kwenye Biblia, ni Jumamosi peke yako. Uwashawishi watu sasa, imeandikwa wapi? Ndiyo, soma Biblia yako hiyo, lakini soma, rejea na vitabu vya historia, soma, rejea na vitabu vya madhehebu mengine. Mimi hapa nilipo hapa, mnanione? Mnanione? Mimi hapa nilikuwa Mkatoliki pure, hapa nilipo. Na ndio hata mnapoona vitu hapa tunavyovifanya hapa. Na mimi kilichonileta katika kanisa hili la wana Waadventista wa Sabato ni gombo. Nini jamani? Wainjilisti wa vitabu wamehangaika kunitafuta, lakini gombo peke lake nilipopewa, niliposoma, tena niliachiwa kitabu kimoja. Kitabu kimoja ni Pambano Kuu, The Great Controversy. Hiyo nilisikia mwalimu unaisoma hicho kitabu hicho. Na unajua waliponipatia kitabu hicho nilikiweka tu hapo mwezi mzima sikukisoma. Nilikumbuka siku moja nikasema, ngoja hili kitabu la Wasabato hao wazushi hawa, ngoja niangalie nipitie pitie. Nilipoenda pale nikafungua kitabu hivi, nikafungua kwenye roho tatu za uchafu. Nilienda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na katekisimu yangu. Nisikilizeni mlioko hapa, kuna Wakatoliki wenzangu mko hapa na wengine mmepitia huko. Kule kuna vitabu vinaitwa katekisimu ya sala. Kuna katekisimu ile ndogo, ile zipo na chuo kidogo cha sala. Achana na hivyo, maana hivyo vimechambuliwa, maneno mengine yakaachwa. Na ndipo nikachukua ile katekisimu ile kubwa, nikafungua ule ukurasa 384 pale palipoandikwa Sabato, nikasoma hivi, siku ya ibada ni ipi? Nikaambiwa, wakasema siku ya ibada ni Jumamosi. Ehe, akasema tena, kama ni Jumamosi, kwa nini tunaabudu Jumapili? Tunaabudu Jumapili kwa sababu kanisa la Roman Catholic lilibadilisha utakatifu wa Jumamosi likapeleka Jumapili. Pale chini sasa pale, yani pale ndipo nilipochoka, nikasema hapa, huyu rafiki wangu aliyenifasiria Kiingereza ameenda wapi? Yuko wapi? Nipate mtu mwingine, yani nielezee vizuri hiyo kwa Kiingereza. Pale chini akaandika hivi, we all gather on Sunday to observe the sun. Rafiki, si ufasiri sasa. We all gather on Sunday to observe the sun.
Sote tunakusanyika pamoja kutazamia siku ya jua, Jumapili.
Imeeleweka jamani? Wale mlio na smartphone, wewe Google hapo, sijui kama hiyo iko hiyo, lakini iko vizuri. Yaani niliposikia hivyo, ndugu zangu wapendwa, sisi sote tunakusanyika Jumapili kuabudu nini? Nikasema ninafanya nini hapa? Pamoja na umaarufu wangu wote, pamoja na noti zangu zote, pamoja na do re mi fa sol la ti do zangu zote, ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaambia hawa hata marafiki, na ndio maana Sisi tunaambiwa kwenye makambi haya, alikeni wageni na hao watu, hata mnapokwenda kuhubiri waambieni ukweli, watu wa Mungu. Umefika mstari wa 4 pale?
Hapana, bado.
Hebu nenda mpaka mstari wa 4.
Anasema, basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ujaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli, ukawaambie maneno yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka ule gombo, mpaka ujilishe, mpaka utakaposoma Biblia ikae vizuri. Halafu sasa mwinjilisti Mlei, nenda wewe mshiriki, nenda ukashuhudie, nenda nyumba kwa nyumba ukawaambie hao watu, kwa sababu wewe umeshaiona ile nuru. Utaendaje kuhubiri wakati wewe mwenyewe, wewe mhubiri, mzee wa kanisa, yani unasimama kanisani kuhubiri? Unaposimama kanisani kuhubiri, hubiri. Yani siku ile hata wewe mshiriki, mama, umepangwa kuhubiri siku ile, watu waseme akamayoga na kiti kaka waitaka, maana kamehubiri, kakataja sijui, kakarejea. Elimu ya kweli inasema hivi, kakarejea tumaini la vizazi vyote, na ndipo mahubiri hayo yanayotakiwa. Jilishe, kula gombo. Wakati huu karibu Waadventista wa Sabato, na Biblia inasema, na kwa sababu siku zinapokuwa zinaendelea, kuna watu humu tutakuja tulalamike, tutakuja tuseme Yesu amekuja haraka mno, maana hata hatusomi, hatuoni hata dalili za kurudi kwa Yesu, lakini dalili za kurudi kwa Yesu zinaonekana. Kula gombo, neno la Mungu. Hapa ndipo ibada hapa ilipo. Jioni ya leo ni kweli kabisa, mchungaji, sina Biblia. Yaani kwa kweli mchungaji, msema kweli wa Mungu ni, yaani sina Biblia, sina lesoni, sina kesha la asubuhi. Jioni ya leo tunataka tuombe na watu hao tu, si unajua kwa kweli mchungaji, hapa nilipo hapa mpaka nyumbani sina Biblia, sina kesha la asubuhi, sina lesoni. Wale wangu masikini, tunahitaji tuombe na watu wa namna hiyo jioni ya leo. Umechoka je, umesumbuka? Yaani hivi tulivyokaa kwa utulivu hivi, kama uko katika makundi hayo, hauna Biblia, hauna lesoni, hauna kesha la asubuhi. Sasa tuimbe huo wimbo jamani, si tuna nyimbo namba ngapi? Tunahitaji kuomba na watu. Njoo, simama uje, simama uje, simama uje, simama uje, kama uko kwenye kundi hilo, simama uje. Wimbo mbona umenyamaza jamani? Si mna nyimbo lakini
Umechoka je, umesumbuka?
hayo makundi, njoni, njoni. Hauna Biblia, hauna lesoni, hauna kesha, hauna kimojawapo kati ya hivyo. Njoo, njoo, tembea uje mbele, tembea uje mbele.
Unayalilia yapitayo,
Acha kila kitu kwenye simu na alama gesi wakacheza iwe.
mwambie Yesu sumbuko lako
Njoo, njoo, njoo. Si wanaobaki hapo Biblia nitaziona tu.
amini.
Kabisa huku, njoni mbele kabisa huku.
Rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Biblia, lesoni, kesha la asubuhi, kimojawapo au hauna vyote au viwili au kimojawapo kati ya hivyo.
Ei machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee.
Pastor Mbipi, njoo uombee watu wako mchungaji. Njoo mchungaji. Njoni huku kabisa jamani, njoni hapa. Mbona nafasi kubwa hivi? Njoni hapa, tuje hapa wote.
Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini.
Unaona aibu? Hapa hakuna aibu hapa. Maana tunataka kuponyeshana. Ango nayomba bakungi yaani hapa awe wa mwisho kwenye nguzo hii.
Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Sogeeni, mnaogopa nini watumishi wa Mungu? Mwinjilisti, una Biblia za kutosha? Mwinjilisti ameenda. Una Biblia za kutosha?
Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbuki mambo yajayo, mwambie Yesu pekee.
Baada ya ombi hili usiye na Biblia ukanunue Biblia. Alafu kesho nabatiza mwenyewe. Mimi huwa sibatizi watu wasio na Biblia. Waga mchezo. Tunawatia moyo mnunue Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini.
Leo tunaombea kundi hili maalum. Abangi baliho Biblia janje jije Mathayo 4.
Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Abwe Ufunuo ndo. Oba tulina Biblia jeko. Zoko nunu bebe.
Uwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako,
Kipoku. Mnaweza mkaona kana kwamba maigizo hivi, lakini hii ndiyo hatari kubwa inalolikumba kanisa.
watamani na ufalme wake, mwambie Yesu pekee.
Mambo ya kiroho, watakatifu wa Bwana, hayapo. Huwezi ukakua hata kidogo kiroho.
Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Rafiki mwambie Yesu pekee. Kabla hatujaomba, naomba kuuliza, tumekuja ndio mbele. Kuna mtu anatamani, wale ambao hawana Biblia nyosha mikono. Okay. Hebu muje hapo, kundi la kwanza, wale ambao hawana Biblia. Kama huna Biblia na lesoni, huna Biblia, lesoni na kesha asubuhi, njoo hapa. Vyote vitatu yani huna. Vyote vitatu huna, njoo hapa. Vyote vitatu huna, njoo hapa. Huna Biblia, kesha la asubuhi na lesoni, huna vyote vitatu hapa. Ha. Wale ambao wana Biblia lakini hawana lesoni,
Kene.
wana Biblia na lesoni, nyosha mkono.
Nana. Nalina.
Haya, kundi la pili muje hapa. Wewe unaipande sogeni hapa. Wale ambao wana Biblia na lesoni ila hawana kesha. Ana vitu viwili, ana lesoni, ana Biblia lakini hana kesha.
Usola mundu umo. Mage mundu umo usola.
Kuja hapa. Sogea kidogo, sogea kidogo.
Kwani lazima
Hana kesha.
mtu narudi nyumbani.
Ana Biblia, ana lesoni lakini hana kesha.
Kwani ananilipa nini? Ananilipa nini asiye?
Asante sana. Kuna wengine wana Biblia tu, wana Biblia tu, hawana kesha wala lesoni. Nyosha mikono. Aha, hiyo kundi hili. Naomba kuuliza kwenye Biblia, wengine watamani kununua Biblia kwamba mimi nimemchagua Yesu, natamani Biblia. Nyosha mkono. Wote. Mwinjilisti, umeona? Zinawatosha?
Tutaagiza pasta, lakini hazitoshi.
Tutaagiza.
Muwasiliane na mhazini na mwinjilisti wa vitabu hivi ya jioni ya leo. Kama unataka kupona ni kula nini jamani? Gombo. Bwana asifiwe. Wale ambao hawana lesoni, hawana kesha, wanatamani kuagiza makesha, nyosha mkono. Uagize, unaangalia, usiangalie kwenye vidole, angalia watu wanaotaka makesha. Na inasema jina lipitalo majina mangapi? Yote. Kubali kula gombo, ndipo Ukristo wako utakapojengwa. Hatuende kwa mazoea, badili mwelekeo wa maisha ya Kikristo. Ngapi natamani Mungu anisaidie? Biblia ninayo ila lesoni na kesha sina, ila natamani nipate lesoni na kesha Ukristo wangu ukomae. Nyosha mikono. Usinyoshe kwa sababu tu uko hapa, nyosha kutoka moyoni, ili zikiagizwa lesoni hata kesho zibebwe zote. Siku ya Sabato tunapepea na lesoni. Bwana asifiwe sana. Na ndipo nitakapoomba mimi, maana hamjanyosha mkono mbele ya mchungaji Mandago aliyeita wito, tumenyosha mikono mbele za Mungu aliyeko hapa. Maana kwenye makambi Mungu hujihudhurisha, huja watu wake kuwafariji waliopikwa na magumu, huja kwa ajili ya kuwajenga wanaotaka kubomoka. Lakini utajengwaje huna neno? Unajengwa kupitia neno la nani? Sio mahubiri tu ya mchungaji Mandago, mchungaji Kaswamila, mchungaji Manyama. Ni neno ambalo litadumu milele. Tunaomba. Na wale wengine tuungane kuomba. Ikiwa mtapenda kusimama, tutashukuru, tutafurahi pia. Ila ukijisikia kukaa, unaweza kukaa tu. Baba yetu wa mbinguni, ni jioni ya pekee. Ibada ndiyo msingi wa Ukristo, na ibada ni neno lako. Asante kwa ajili ya neno hili zuri wala mtumishi wako Pastor Emmanuel Mandago amelitoa kwetu, nasi tuko tayari kukuabudu. Maana ulisema itoeni miili yenu ili iwe dhabihu takatifu, maana ndiyo ibada yenu yenye maana. Asante kwa kuwa tumejitoa jioni ya leo kukuabudu kuanzia nyumbani mpaka katika nyumba za ibada. Sasa umbariki mtumishi wako, yeye na nyumba yake, mjalie kwa sababu ametuelekeza neno hili, nasi tumeelewa, na kwa kuwa tumeelewa, tuko tayari kufanya maelekezo yako na kuyafuata. Asante Baba. Lakini watumishi wako wamesimama mbele zako, wengine hawana Biblia wala lesoni wala kesha la asubuhi, na wamekubali kwa mioyo yao. Ikiwa wani kweli wamekubali, wafungulie milango ya mafanikio wapate kupata neno lako ambalo ndilo taa na mwanga wa njia zao. Wamekubali kuchukua Biblia. Zile fedha si kitu, zinaweza kuisha wakati wowote, ndani ya saa moja hazipo. Neno lako litadumu milele. Wajalie wanunue Biblia, maana umekubali kuwaita. Lakini kuna wengine wanazo Biblia, lesoni wanazo, hawana kesha asubuhi, chakula cha asubuhi, kifungua kinywa cha kiroho hawana, njaa itawasumbua. Na sasa wamejitoa kwamba wanahitaji kifungua kinywa cha kiroho ili asubuhi wanapoanza siku waanze na wewe. Mungu, fungua milango yao, mifuko yao ijaze, wapate kununua kesha la asubuhi, ili wajulishe neno lako, gombo la chuo ambalo ni neno halisi lililotoka katika kinywa chako. Asante Mungu. Lakini kuna kundi la tatu. Kundi hili lina Biblia, halina lesoni wala kesha, na wamenyosha mikono mbele zako kwamba uwasaidie wapate lesoni, wapate na kesha. Wafungulie mlango wapate kufahamu ya kwamba lesoni ni mwongozo wa kujifunza Biblia, lakini kesha ndiyo kifungua kinywa kwa ajili ya maisha ya kiroho. Hata si hivyo tu ya kiroho, hata ya kimwili, maana ni neno lenye faida. Baba, wajalie kupata lesoni ya Biblia na kesha katika kambi hii, ikiwa utapendezwa hivyo, maana wamejitoa kwako, si kwa mchungaji, lakini ni kwako. Wafungulie mlango, uwakubali watumishi wako. Hata wale wengine waliosimama kwenda kuketi, Mungu wote tunaomba baraka zako zituambatane, zituandame katika jioni ya leo. Kama tumechoka, tunakwambia Yesu, tumechoka, utupumzishe. Tuna njaa, tunakwambia Yesu, maana ndio chakula, utulishe, na neno lako liweze kudumu katika maisha yetu. Jioni ya pekee hii basi utatembea na kila mmoja, maana tumekuita kwa imani, na yote ambayo tumeomba Bwana ya kufikiria kwenye kiti cha enzi, ukatende sawasawa na maombi yetu. Yakiwa liko hitaji fulani la watu kadhaa ambalo Mungu halijalifikia kulingana na uwezo wetu wa kufikiri, huenda mfinyu mno, lakini hitaji la msingi, maana unajua hata kabla hatujaomba, mtendee hisani yako mtumishi wako huyo, ili Bwana hitaji lake likaweze kutimia kama alivyokuja kukuomba. Imani yako itawale katika jina la Mkombozi Yesu Kristo, amina.